HaleluyaTv, changing the world from pain to praise.
Nguvu ya Omega, mwana wa Mungu, popote pale ambapo unanitazama kupitia HaleluyaTv siku hii ya leo. Mimi naitwa Lucas Masunga ambaye nimekujia mbele ya kifaa chako ambacho wewe unatumia kwa ajili ya kuweza kuitazama HaleluyaTv. Leo nimekuletea mbele yako mgeni wangu ambaye si mgeni katika macho yako, lakini ni mtu wa Mungu, Nabii SS Rolinga. Nabii, nguvu ya Omega.
Ni Yesu Kristo.
Karibu tena kwa mara nyingine na kukaribisha Tanzania baada ya safari ndefu sana.
Asante sana. Sasa hivi naanza kugain kidogo na kupumzika.
Umeanza kugeni. Hali ya hewa vipi?
Hali ya hewa kidogo hapa nimekuta joto sana, kwa mwili kidogo unajaribu kupatana na hali ya hewa ya hapa, kwa sababu nchi zote nilizoenda hali ya hewa zilikuwa ni baridi sana.
Ndio. Baridi, okay. Sawa.
Yes, kwa hiyo kidogo naona changamoto. Unajua wiki tatu mwili unakuwa tayari umezoea baridi fulani.
Ndio.
Kwa hiyo sasa leo naona ni kila mahali unakoenda unatamani nguo uziache pale kwa sababu ya joto kali kidogo.
Joto kali.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Mtazamaji, nilikuwa najaribu kupata tu experience kutoka kwa Nabii kwa sababu amezunguka katika nchi kadhaa na ameweza kupata ku experience hali ya hewa za tofauti tofauti. Kwa hiyo ameweza kutujuza sasa kile ambacho alikuwa anakipitia, lakini kwa Dar es Salaam, kwa wewe ambaye uko Dar es Salaam utaelewa kile ambacho Nabii amekizungumza, kwa maana hali ya joto jinsi ilivyo kwa hivi sasa. Lakini hayo yote sio ya kwetu ambayo tutazungumza leo. Kubwa lililonikutanisha na Nabii na leo nimemvamia. Kwanza unisamee kwa kukuvamia. Lakini kubwa la kwangu Nabii, bado niko na wewe, ni kuelekea mkesha wa Krismasi.
Bado uko na mimi. Amen.
Najua kuna mambo mengi sana ambayo yanakwenda kutokea, na wewe mwenyewe binafsi pia najua Mungu ameweka mambo mengi sana ndani yako kwa ajili ya Watanzania na mataifa mbalimbali ambayo yamekuwa yakitufuatilia kupitia HaleluyaTv.
Ni kweli kabisa. Yes.
Kwa mtu ambaye anatutazama Nabii, tutarajie nini Krismasi kwenye mkesha?
Kwanza Krismasi, kwanza kitu cha kwanza ni mkesha wa aina yake. Ni mkesha wa ufunuo. Sababu mimi kila kitu nachokuwa huwa nakifanya pale napopata mafunuo. Sifanyi kwa sababu ya desturi kwamba labda kila kanisa kuna mikesha na nini, hapana.
Ndio.
Ukiangalia historia ya kanisa letu la Omega utagundua kwamba hatujawahi kufanya mkesha wowote wa Krismasi tangu kanisa limeanza. Kwa hiyo mwaka huu sasa ndo Mungu amenipa ufunuo kwamba nifanye mkesha wa Krismas.
Ambayo ni miaka mingapi tangu kanisa limeanza?
Sasa ni kama miaka mitano. Yes, kama miaka mitano.
Okay. Sawa.
Tukifika 2022 tunaingia miaka mitano sasa.
Okay.
Yes, kwa sababu ni 2016, 2021 sasa. Kwa hiyo ni miaka mitano. Sasa kwa kipindi chote hicho hatujawahi kufanya mkesha wa Christmas. Tumekuwa tukifanya mikesha ya mwaka mpya kama desturi za zingine. Lakini wakati niko kwenye maombi mwezi wa 10, Mungu akiwa ananipa neno la mwaka mpya wa 2021.
Ndio.
Sasa kabla ya ile neno nikapata message ndani yangu kwa Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu akanisemesha kwamba kabla ya hilo neno la mwaka, kwa sababu ni neno ambalo linahitaji ubebwaji mwaka 2022 mkesha wa mwaka mpya, kwamba kabla ya hilo neno la mwaka lazima Krismasi ufanye mkesha kuandaa mioyo ya watu na maandalizi ya mwaka mpya kwenye mkesha wa mwaka mpya.
Ndio. Ndio. Sawa.
Kwa hiyo Krismasi ni ufunuo ambao Mungu amenipa kwa ajili ya kuweka mkesha.
Okay.
Siku zote tumekuwa tukifanya ibada ya Krismasi, lakini kwa mara ya kwanza tunafanya mkesha wa Christmas.
Okay. Wa Christmas. Okay.
Yes, kwa hiyo ni mkesha ambao utakuwa umebeba mambo mengi sana, mambo mengi sana. Yes, lakini kikubwa zaidi kwenye huo mkesha tutakuwa tunashughulika, nataka nishughulike na mapepo ambayo yalifanya kazi hasa za kuiba nyota za watu.
Nabii, nimekuwa nikisikia kuhusiana na swala hili la kushughulika na nyota.
Yes.
Hili likoje?
Kitu cha kwanza ukisoma maandiko kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 2, kwa sababu ni msimu Krismasi, ni msimu ambao tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu.
Sawa.
Kwa ukiangalia kitabu kile cha Mathayo sura ya 2 mstari ule wa kwanza, lakini point ule mstari wa pili, Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem. Kwanza neno alipo is the past tense.
Alipo.
Kwamba Yesu, kwamba kile kipindi Yesu anazaliwa, mambo gani yalitokea wakati wa kuzaliwa kwake?
Ndio.
Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehem ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Umeona kwamba kile kipindi ambacho Yesu amezaliwa, nyakati hizo, kitu kilichowavuta mamajusi kutoka mashariki ya mbali.
Ndio. Ndio.
Na unajua mashariki ya mbali ni kule Asia, nchi za Asia, wakaja mpaka Yerusalemu, ni hapa Israeli.
Sawa. Okay.
Na Biblia inaonyesha hao watu walikaa, walitembea na punda, ngamia walikuja takriban miaka miwili, kwa sababu mpaka wanafika kwa Yesu. Kwanza kitu kingine nitakielezea kidogo. Mpaka wanafika kwa Yesu, Biblia inasema wakamkuta nyumbani, wakafika nyumbani wakamkuta mtoto yuko nyumbani. Sasa unaona kama msimu wa Christmas, watu unakuta wamepamba, wameweka miti ya Christmas, alafu wameweka zizi
Ndio. Ya Krismasi. Kama mfano.
kama mfano, alafu wameweka mtoto amelala kwenye zizi, alafu wale mamajusi wamesujudu. Mamajusi hawakumkuta Yesu kwenye zizi la ng'ombe. Hapana.
Hilo jambo jipya nabii.
Mamajusi walimkuta Yesu kwenye nyumba, nyumbani, na ilikuwa imepita karibu miaka miwili.
Okay. Kwa hiyo sisi wale ambao tulikuwa tumezoea kuona ikitokea kwenye zizi la ng'ombe
Ni tofauti. Kumbuka Yusufu alilala pale siku moja, na Biblia inaongea kabisa kwamba wakaenda nyumbani wakamkuta mtoto amevishwa nguo za kitoto amelala nyumbani, sio kwenye zizi.
kwenye zizi.
Kwa hiyo swala la mapambo yale ya mamajusi wamesujudu kwenye zizi na Yesu amelala ni long, haliko sawa kibiblia.
Okay.
Lakini ukiangalia mstari wa 10 kwenye sura ile ya pili anasema hivi, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye. Wakaingia wapi?
Nyumbani.
Umeona pointi yangu?
Nimekuelewa.
Hawakuingia kwenye zizi. Anasema wakaingia, anasema nao walipoiona ile nyota walifurahi, anasema walifurahi furaha kubwa mno.
No.
Alafu mstari wa 11 anasema wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Waliingia wapi? Nyumbani na wakamsujudia, sio kwenye zizi la ng'ombe.
Nyumbani. Sawa.
Umeona? Sasa Biblia hapa kitu kikubwa cha Christmas ni nini? Biblia inasema nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Sasa kuna watu wana mapepo ya kuchukiwa. Unakuta amesoma, ana degree au ni nini, lakini kwenye jamii ile nyota yake haionekani.
Okay.
Amefungua biashara nzuri ya gharama kubwa, frame nzuri, amepamba, lakini wateja hawaoni. Wakienda pale biashara, mtu anaenda mara moja harudi tena. Kwa nini? Kwa sababu hapo unaona walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa. Sasa kuna maombi mengi sana ya watu wanasema mimi nachukiwa, rejection, inaitwa rejection spirit.
Yeah.
Kumbe kinachosababisha watu wakufurahie ni ile nyota yako, kile ulichozaliwa nacho, au kwa lugha nyingine kibali.
Ni nyota yako. Okay. Okay.
Kuna watu ndugu zangu, hata akiacha kazi leo, kesho anapata kazi nyingine na hajasoma sana. Yaani kuna watu wanasema bahati, Waswahili wanasema bahati, bahati, lakini sio bahati, ni nyota.
Wanasema Waswahili wanasema bahati ndio. Okay.
Nyota sio nyota zile za ngamia, sijui punda, za magazeti za kutabiri.
Ndio.
Tunapoongelea nyota tunaongelea kipawa alichozaliwa nacho mtu, kibali.
Kiba, okay.
Yaani wewe hapa ulivyo hivi, wewe hili ni cover.
Ndio.
Ukimtafuta Lucas ni kile kitu ulichozaliwa nacho, yule mtu wa ndani. Sasa yule mtu wa ndani ndo siku hizi ufalme wa giza, mapepo, wachawi wanakuiba kile kitu chako cha ndani, wanakiweka sehemu, ndo kinakuwa kinatangaza, mtu anazidi kuwa maarufu. Wewe huku unatembea na kanda mbili, msomi mzuri, mtangazaji mzuri, lakini havieleweki kwa sababu kile kitu cha ndani walinyofoa, wakakuacha wewe unakula kwa mama yako, unalala kwa mama yako.
Lakini vitu havieleweki.
Zamani walikuwa wanachukua misukule wanakuua. Sasa misukule inahitaji fedha kuilisha vyakula. Sasa siku hizi unabaki nyumbani kwenu, wanachukua kile kitu cha ndani, wewe unalala nyumbani, unakula, kazi upati, maisha yanabadilika, au wanakupa na ulevi juu.
Sawa.
Sasa kile kitu kinafanya kazi, na utakuta mara nyingi watu wa hivyo, anaota hana kazi, lakini anaota anahesabu hela, anaota yuko ofisini kavaa suti, anaota anauza dukani, anaota anahesabu vitu, yani anafanya kazi, lakini kiuhalisia hana kazi.
Hana kazi.
Maana yake nyota yake ile inatumiwa na mtu fulani kufanyia kazi.
Sawa.
Wengine wanaitumia kwenye uongozi, viongozi wengine ni nini, wengine madaktari. Tumekutana na kesi hizo nyingi. Sasa mkesha wa Christmas, kwa sababu ndo msimu wenyewe wa kwamba Yesu alipozaliwa waliiona nini?
Wenyewe sasa. Nyota yake.
Nyota yake, na wakaifurahia furaha kubwa mno.
Mno.
Sasa kila mtu Christmas, hata kama kuna watu unajua kila Christmas lazima aende wapi, Uchagani, Moshi, sijui wapi.
Huko nyumbani.
Christmas hii kama hujasafiri wewe, acha hiyo safari, kwa sababu utakachokipata kitakuwa ni cha faida kubwa sana wewe na maisha yako, na hasa mwaka 2022.
Amen.
Christmas hii kama uko mbali, safiri njoo Dar es Salaam. Kama ulikuwa ushaenda, panda gari siku ya tarehe 24 Ijumaa, Kucha Jumamosi, uhakikishe hata kama utafika usiku wa saa 2 saa 3, pitiliza moja kwa moja kanisani, kwa sababu utakachokipata kwenye mkesha huu wa Christmas kitakuwa ni cha aina yake na cha tofauti sana.
Amen. Amen. Nabii, unaweza ukamaliza uondo hapa.
Yes.
Mtazamaji ambaye unatazama kupitia Haleluya TV, bila shaka umeweza kumsikia mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga akizungumza juu ya kile ambacho kinakwenda kutokea usiku wa tarehe 24 kuamkia 25 ya mwezi huu wa 12 katika mkesha wa Krismasi. Na kimsingi mambo yatakuwa mengi makubwa mazito kama haya ambayo nabii ameweza kuyazungumza. Lakini nakusihi popote pale ulipo, kwa wewe ambaye uko maeneo ya karibu na Dar es Salaam, basi hakikisha umesogea hapa Dar es Salaam, Mbezi Beach Africana, basi ndio tunapatikana hapo nyuma ya Jangwani Sea Breeze Apartment. Ukifika tu pale basi unapata kuweza kutufikia moja kwa moja. Lakini pia ukiwa katika kituo cha gari pale Africana, ukiuliza mabodaboda, watu wote wako pale, wanaweza kukuleta kanisani moja kwa moja na ukakutana na kile ambacho Mungu ameandaa kwa ajili yako kupitia mtumishi wake Nabii SS Rolinga. Lakini pia nataka nikutajie baadhi ya namba za simu ambazo pia unaweza ukazitumia kwa ajili ya kufanya mawasiliano ukiwa popote pale ulipo ulimwenguni, unataka kuzungumza na wahudumu, unataka kuzungumza na watendakazi, unataka kuzungumza hata kupata nafasi ya kuunganishwa na nabii moja kwa moja, basi ukipiga namba hizi zitakupatia nafasi au zitakupatia fursa hiyo wewe kuweza kupata kile ambacho unatarajia. Na namba zenyewe ndio hizi hapa ambazo ninazitaja hivi sasa: 0719383033. Narudia tena 0719383033, au unaweza ukapiga namba nyingine ya pili ni 0764718949. Ukipiga namba hizo basi nakuhakikishia utakutana moja kwa moja na watendakazi ambao watakuhudumia na utapata nafasi ya kuweza kupokea au kupata ile huduma ambayo wewe binafsi ulikuwa unaitarajia. Lakini kukumbushe tu pia mtazamaji ambaye unatutazama, hakikisha unatufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya Haleluya TV kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kwenye Instagram kule Prophet Rolinga, ukiingia tu pale unatupata na kuweza kupata update matukio yote ambayo mtu wa Mungu amekuwa akiyafanya ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kila kitu unapata hapa. Lakini jambo la msingi, hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Haleluya ili uweze kuwa mmoja kati ya wanafamilia ambao wanapata taarifa zinapojiri tu. Nabii kaenda Nigeria, wewe wa kwanza. Nabii sio ameenda Marekani, wewe unakuwa wa kwanza. Kazi yako ni kubonyeza tu kile kitufe, kile kikengele ili uweze kupata ile notification punde tu taarifa zinapokuwa zinakwenda. Lakini ibada mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifanya pale kanisani, basi na zenyewe pia utakuwa ukizipata live kabisa na notification itakujia katika simu yako. Hii ni Haleluya TV, changing the world from pain to praise. Ndicho ambacho tunafanya kila siku, kubadilisha maisha ya watu kutoka katika maumivu kwenda katika furaha na shangwe. Na hiyo ndio neema ambayo Mungu amemtunukia mtumishi wake Nabii SS Rolinga.
Amen.
Baba, sitaki kukuchosha sana. Ukiachana na haya ambayo umezungumza kwamba unakwenda kushughulika na mapepo ambayo yanacheza na nyota za watu, pengine kuna jambo lingine la tofauti ambalo tutarajie siku hiyo?
Ndio. Jambo la tofauti pia kutakuwa na waimbaji mbalimbali, Omega Praise Team.
Ndio.
Kutakuwa na mwimbaji ambaye watu wameguswa mioyo sana, anaitwa Patrick Kubuya, aliimba
Ndio. Moyo wangu.
moyo wangu,
Usilie tena.
usilie tena. Kwa hiyo watu hawatalia tena, itakuwa ni prophecy kwamba moyo wangu usilie tena.
Ndio. Sawa. Ehe. Ndio.
Kwa hiyo watu watatoka kwenye mateso yale ya machozi.
Amen.
Unajua mtu akisharudishiwa mkate alioupoteza lazima atafurahi.
Amen. Ndio.
Sasa nyota ni kitu kikubwa sana.
Amen.
Mtu ambaye anaelewa mambo haya anaelewa anachoongelea.
Amen.
Unajua unaweza ukawa uko vizuri, lakini kama mtu amechukua utu wako wa ndani unabaki kuwa ni kasha.
Amen.
Kwa hiyo siku hiyo tutakuwa na Patrick Kubuya tukiwa pamoja naye katika ibada na kuabudu na kusifu. Tutakuwa na Omega Praise Team ambao wako katika maandalizi makubwa, lakini pia tutakuwa na watoto wa Omega ambao watakuwa wakiigiza mikanda mbalimbali, entertainment mbalimbali, lakini pia tutakuwa na vijana wachekeshaji wa kadiri ya vipawa ambavyo kila kadiri vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao wa pale kanisani.
Amen. Amen. Amen.
Lakini pia tutapata watu wengine ambao ni famous, viongozi wengine wa kiserikali ambao watahudhuria ule mkesha. Tuna viongozi mbalimbali wengine wa kidini, nchi jirani Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Rwanda, na kila mahali, wengine kutoka Uingereza tayari tumepata nani, wamesafiri watu. Kwa hiyo ni mkesha ambao utabeba mataifa mbalimbali.
Amen.
Lakini ukiachana na mkesha, Vile vile ukija katika mkesha huu unaweza ukapata fursa.
Amen.
Unajua kuna kitu kinaitwa kutengeneza marafiki wapya.
Ndio, kwa maana wanasema network.
Network. Kwa hiyo unaona kama mataifa hayo mbalimbali, umeona wanakuja kwenye huo mkesha, kwa sababu kanisa letu linahusisha mataifa yote duniani.
Amen.
Kwa hiyo pamoja na hayo, lakini unatengeneza network ya kikazi, kibiashara, kiurafiki na vitu kama hivyo.
Amen.
Kwa hiyo ni mkesha utakao kuwa wa aina yake sana sana, lakini utajawa na nguvu za Mungu, lakini uponyaji wale walioko vitandani, wanaoumwa, waliopooza. Tuliona Kenya watu wanainuliwa kwenye maambulance, wengine wamekuja na mitungi ya oxygen, wanatoka wanapona.
Amen. Amen.
Na pia mapepo, nguvu za giza, wengine walikuwa na maagano ya kichawi, Freemason, Illuminati, maagano mazito, walikuwa wakijua watatafuta utajiri, lakini wengine walienda kwa waganga ili kutafuta kibali kwamba apendwe, akubarike, lakini vile vitu vikabadilika vikaanza kumharibu.
Ndio.
Sasa vyote hivyo vitakuwa vinaondoka, alafu unapata kibali kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ni mkesha ambao utakuwa na mambo mengi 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 sana, na tuna muda wa kutosha, sababu mkesha unaanza saa 2:30 mpaka neema ya Mungu itakaposema amina.
Amen. Amina.
Haleluya. Tuliona kule Kenya ulianza karibu saa 3 mpaka asubuhi.
Mpaka asubuhi.
Yes. Kwa hiyo na huku tunataka kupiga zaidi ya tulichopiga nchi za ugenini.
Amen.
Hapa tuko katika nchi yetu wenyewe.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu atafanya mambo makubwa. Kikubwa tu cha msingi cha kuzingatia ni muda na kutokukosa.
Amen.
Yes. Na kwa zile nchi jirani waje na bendera zao, bendera za nchi zao na skafu, skafu na zile bendera kwa ajili ya kuja kuombea nchi zao.
Nabii sawa. Sawa. Kama scarf, yeah. Amen. Na nabii nataka uzungumze na mtu ambaye anakutazama pia sasa.
Yes.
Inawezekana una ujumbe wa pekee wa tofauti kwake. Inawezekana kumkaribisha personal kati yako wewe na yeye kupitia Haleluya TV.
Amen. Amen. Mwaliko wa mtumishi wa Mungu au mwaliko wa nabii ni mwaliko wa Mungu. This is a God invitation. This is Holy Spirit invitation. Kwa nataka nichukue nafasi hii kukualika sasa. Mimi sio media, sio habari, sio Haleluya TV. Mimi. Na unajua ukiitwa na mtumishi wa Mungu ana neno na wewe. Kwa hiyo naomba nikualike wewe unayenitazama, chukua point hii. Katika nafasi yoyote ulionayo, iwe ni nafasi ya uongozi, nafasi ya mfanyabiashara, nafasi ya mwalimu, mwajiriwa au uliyejiajiri mwenyewe, mwanafunzi wa chuo kikuu au mwanafunzi wa kuanzia primary, kuanzia mtoto mpaka mzee, yeyote unayeniangalia hapa, kitendo cha kuiona hii video, manake Mungu anakusudi na wewe. Mungu ambaye hana kusudi naye, hii video haijaenda kwenye simu yake wala hajaiangalia. Lakini wewe ambaye umeangalia video hii, manake Mungu anakusudi na wewe. Mungu anakusudi na wewe. Narudia tena, Mungu anakusudi na wewe. Kuja kwako na kukanyaga kwako kwenye huo mkesha, maisha yako yatabadilika tangu siku hiyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen.
Amen. Mtumishi, mimi nikushukuru sana nabii.
Amen. Amen.
Asante sana kwa muda wako, asante sana kwa ajili ya kuzungumza pia na mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia kupitia Haleluya TV.
Amen.
Mwana wa Mungu, bila shaka na wewe umepata kupokea mwaliko huo. Ni neema gani kupata ukaribisho kutoka kwa nabii mwenyewe? Kuna watu wanapambana sana kupata nafasi ya kupata neema hii ya kuweza kukaribishwa na mtu wa Mungu kama ambavyo wewe umeweza kuipata kupitia Haleluya TV. Kwa hivyo kazi yako ni kwamba usipoteze muujiza huu, usipoteze fursa hii ambayo mtu wa Mungu ameweza kukupatia wewe kupitia Haleluya TV, kwamba karibu katika kanisa la Omega pale Mbezi Beach Africana jijini Dar es Salaam. Ukifika hapo basi utapokea kile ambacho Mungu ameweka ndani ya mtumishi wake Nabii SS Rolinga. Basi hadi kufikia hapo mimi nikwambie ndio.
Na bila kusahau kuna watu wanaulizaga kumuona ni kiasi gani?
Yeah. Kumuona nabii
Kumuona ni bure, na kuonana na watu ni bure, hamna gharama.
Amen. Amen.
Ila na pia nitatoa nasemaje, privilege kama offer.
Sawa.
Wale watakao kuja kwenye mkesha wageni kwa mara ya kwanza watarejista majina yao yote na namba zao zote za simu.
Amen. Amen.
Alafu wataambiwa lini wanione mmoja baada ya mwingine. Wale wageni tu watakaokuja kutoka nchi tofauti na mikoa tofauti, hata humu ndani ya Dar es Salaam, watakaokuja Christmas, kwa sababu kuna mambo nahitaji kuongea na mtu yeye moja kwa moja.
Amen. Tofauti tofauti. Amen. Moja moja. Okay.
Yes, kwa hiyo wataandika namba zao, alafu watapewa siku ya kuniona, na kuniona ni bure kabisa.
Wazungu wanasema what a privilege kupata nafasi hiyo nabii ambayo amekupatia siku ya leo.
Yes.
Mimi naendelea kukusisitiza kwamba hii ni neema na usiache neema hii ikapita. Mpaka mtumishi wa Mungu anasema hivi, manake tayari kuna kitu ambacho Mungu ameweka ndani yake na inawezekana ni chako wewe ambaye unatutazama wakati huu.
Kwa hivyo usipoteze nafasi hiyo, usipoteze neema hiyo, hakikisha unaitumia ili Mungu aweze kukutana nawe na kukutana na shida na changamoto yoyote ambayo unaipitia au umepitia katika muda gani kwenye maisha yako. Wewe mwenyewe unajua ni kwa kiwango gani umeteseka na hilo ambalo umekuwa ukilihangaikia kwa muda mrefu sana. Na mtazamaji wa Haleluya TV, basi sisi tukwambie hadi kufikia hapo hatuna la ziada. Nilikuwa na mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ambaye amezungumza mambo mengi sana pamoja na wewe. Amekueleza kile ambacho kinakwenda kutokea katika mkesha wa Krismasi ule usiku wa tarehe 24. Mimi nakwambia usipange kukosa. Lakini pia nabii ameweza kueleza mambo mengi ikiwemo utaratibu mzuri wa kuweza kumuona, na kuna neema kubwa sana ambayo Mungu ameweka ndani yake. Basi wewe kwa fursa hiyo ambayo nabii ameweza kukupatia, na jambo ambalo mimi pia limenifurahisha na kunishangaza, nabii amesema kumuona au utaratibu wa kumuona ni free of charge, haulipii gharama yoyote. Inawezekana umeshakutana na mazingira kama hayo, labda kukutana na nabii unatakiwa kulipa kiasi fulani cha fedha, lakini si kwa mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kumuona ni bure kabisa, na utakutana na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake kupitia mambo mengi sana ambayo Mungu amekuwa akimtumia katika maisha ya kila siku. Basi hadi kufikia hapo, mimi nikwambie sina la ziada kabisa. Jina langu naitwa Lucas Masungu, nyuma ya kamera yupo Aban, yuko Godlisten, yuko director Hope Ezekiel na binti yetu pekee Abigail. Basi kwa pamoja sisi tunakuaga kutokea hapa na tukutakie siku njema na utazamaji mwema wa vipindi bora kabisa kupitia Haleluya TV, changing the world from pain to praise. That is what we always do. Barikiwa.
Haleluya TV, changing the world from pain to praise.